Tuelekee katika nyumba ya kutunga sheria kule mkoani Dodoma ambako serikali imesema itahakikisha taarifa zinazohusu maisha na shughuli za wananchi zinapatikana bila kikwazo au urasimu usio na tija.
Hayo yamebainishwa na Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Harrison Mwakyembe wakati akiwasilisha muswada wa sheria ya upatikanaji wa taarifa bungeni mjini Dodoma, ikiwa ni nyenzo muhimu katika kufikia malengo mbalimbali ya maendeleo. Mwandishi wetu Dorin Mlai ametuandalia taarifa ifuatayo.
Na serikali. Kwa njia hii,
Moja kati ya miswada sita inayowasilishwa katika mkutano wa nne wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni muswada wa sheria ya upatikanaji wa taarifa, ambapo hapa Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Harrison Mwakyembe anaelezea umuhimu wa muswada huu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni azma ya serikali kuhakikisha kuwa taarifa zinazohusu maisha na shughuli za wananchi zinapatikana bila vikwazo au urasimu usio na tija, kwani hakuna ubishi kuwa taarifa ni nyenzo muhimu katika kufikia malengo ya kiuchumi, kisiasa na kijamii katika nchi. Aidha, taarifa ndiyo msingi wa kufanya maamuzi yoyote sahihi na yenye tija. Maamuzi yanayofanywa bila taarifa sahihi mara nyingi hayana matokeo mazuri. Ni lengo la mswada huu kuhakikisha kuwa utoaji wa taarifa si suala la hiari au hisani, bali wajibu kwa mujibu wa sheria.
Mwenyekiti wa Kamati ya Katiba na Sheria Mohamed Mchengerwa pamoja na msemaji wa kambi ya upinzani wa kamati hiyo iliyosomwa na Abdalla Mtolea wakaweka bayana umuhimu wa upatikanaji wa taarifa kwa wakati.
Aidha, kamati inashauri kuwa mara baada ya kupitishwa kwa mswada huu na kusainiwa kuwa sheria, utungaji wa kanuni zake ufanyike kwa wakati bila kuchelewa. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Kifungu kidogo cha pili kinatoa adhabu kwa mtu atakayepotosha taarifa toka kwa mmiliki.
Baadhi ya wabunge nao wakapata fursa kuchangia muswada huo.
Kwenye hizi taasisi za umma zote ambazo zinapata fedha ili wawe.
Tungependa sana kwamba kama taarifa haziko kwa mmiliki wa taarifa aliyeombwa, basi afanye hima kwa haraka mtaarifu mhusika kwamba taarifa hizo anaweza akazipata katika eneo gani lingine.
Sheria ambayo ina facilitate watu kutafuta taarifa na kuzifanyia kazi na kuleta maendeleo chanya katika taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, huo ndio mchango wangu kwa ufupi sana. Asante.
Ibara ya 18D ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweka wazi kuwa kila mtu anayo haki ya kupewa taarifa kwa wakati wowote kuhusu mambo muhimu kwa maisha, shughuli na masuala muhimu. Dorini Mlai, TBC, Dodoma.
Na mtazamaji, kabla ya kuhitimisha habari za kitaifa, tukupatie maoni yako uliyotuma katika ukurasa wetu wa Facebook. Gangana.
Naam, katika ukurasa wetu wa Facebook kuna maoni hapa ambao Watanzania kadhaa wameweza kutuma, na Huseni H Kitambi anasema kila raheli rais kwa kuwaona wanyonge hawa wa Magomeni, Mungu akuzidishieni, kuhusiana na swala la wakazi wa Magomeni Quarters. Lakini Lawrence Lulandala anasema toka Songea, pongezi kwako rais, tena ikiwezekana mwekezaji atolewe hapo. Nyingine Debora Kogile Rwambogo anasema safi rais wangu, tukumbuke na sisi tuliondolewa mtaa wa Samora kama mbwa mwizi. Mpaka sasa eneo lile limekuwa la maegesho magari, huku tulikokuwa tunaishi humo tumekuwa kama wazurulaji. Ni baadhi ya maoni ambao wametuma watazamaji wetu.
Na mtazamaji, kabla ya kuendelea na taarifa ya habari, tujikumbushe habari muhimu.